Ndio mimi nimewaambia kwa heshima, kama ni heshima, sisi kama viongozi tuheshimiane, lakini la muhimu zaidi tuheshimu wale walitupigia kura, wakatupea serikali, wakatuambia tuboreshe bei ya maziwa, ya kahawa na ya majani chai. Haiwezekani wewe utuambie ati sasa tuungane kama watu wa eneo moja la Kenya ili uweze kupiga mnanda ya siasa na kura ya watu ya Mlima Kenya. Hatutakubali upige mnanda na siasa ya hawa wananchi, na ile kazi tulipewa hatujatekelezea wananchi. Kama ni kahawa, hivyo nimesema, iko mtu anasema kwa kila kilo ya kahawa inauzwa Kenya shilingi 3 lazima apate. Ati majani chai, ndio unaona majani chai imekwama Mombasa auction, haiuzwi, sababu unasema lazima ipitie kwa brokerage yako. I want to tell them today, when under the Uhuru Kenyatta administration, I fought state capture of our economy. I did not fight it because I never liked those who were in government then. I fought state capture because it is bad for our economy. Even today, I will fight state capture by those who are in power today, those who want to impoverish the people of Mount Kenya by demanding 3 shillings per kilo of coffee sold from our region, by demanding that all the tea sold from this region must go through their brokerages so that you enrich yourself at the expense of the people. Then you tell us to unite so that you may auction our votes for your own benefit. Nĩ macio ndigwĩtĩkĩra.